And he's insisting we go to the book of Luke and number chapter 7 all the way to 35. I wanted to share about the valley of the dry bones, but the Lord has brought us back. Luke number chapter 7, verse 37. And behold, we can read. 38. 39. That 40. Simeon, I have somewhat to say unto thee. And he saith, Master, say on. We continue, 41. Uh-huh. Please, this is what I want to talk about. Forget about the woman with the alabaster jar, but let's focus on 41 and 42. Uh-huh. There was a certain man. Can we read? Uh-huh. Pause there. If I may ask somebody that question, which of them will love him most, or which of them will be more gratitude? What Jesus is asking the disciples, wakati ule mwanamke alikuwa na mafuta ambayo yananuka vizuri yakiwa katika ile mkebe tunaita the alabaster box. Biblia inasema kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mwenye dhambi, na ukisoma vizuri wanatheolojia wanasema alikuwa ni kahaba. Na kwa hivyo alisikia Yesu anaenda katika nyumba ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Simeoni, ambaye alikuwa ni Farisi ama mwalimu wa maandiko. Katika kitabu ambacho, what is the Old Testament in Kiswahili? You know, now we will, Agano ya Kale. So mwanamke huyu akaja akapata Yesu katika nyumba ya Simeoni, akaanguka kwa miguu yake. Tupo pamoja. Na akavunja ile chupa ya mafuta ambayo yalinuka vizuri, na akalia kwa miguu ya Yesu, akamumwagilia mafuta kwa kichwa, akampanguza miguu yake na nywele zake. Na Mafarisayo na walimu wa neno wakauliza, hii hapa ni mshahara wa mwaka mzima, ni dinari 300 ambayo ni mshahara wa mwaka mzima. Kwa nini hangetuuza hii mafuta apatie maskini? Right there we are being shown the spirit of religion. They are wondering why waste at the feet of Jesus? What's all this? Yeah? Hello? Lakini sasa Yesu anawapatia which is in verse 41 now. Anawaambia kulikuwa na watu wawili. Wacha ni have these two people. Sasa tutarudi kindergarten. Come two people. Anasema mmoja alikuwa na deni ya shilingi 500. Mwingine alikuwa na deni ya 50. Na hii deni ikawashinda kulipa. Lakini the debtor, ule ambaye alikuwa amewakopesha, ambaye ndio huyu, akaona kweli hawa watu wameshindwa kulipa deni, na akaamua kuwasamehea. Yesu anauliza, kati ya hawa wawili nani atashukuru zaidi? Kwa sababu huyu kweli hiyo pesa ni mingi, sivyo? Basi Yesu anasema sababu ya mwanamke huyu kumwaga mali yake yote kwa miguu yangu, kulia na kububujika kwa miguu yangu, ni kwa ajili ya dhambi ambazo alikuwa amezibeba kwa mgongo wake. This woman was a great Sinner in the society. She was believed to be a sinner. She was an outcast, clean according to the Jewish culture. And behold, she encounters a man that can forgive her sins, that can rebrand her, that can give her another opportunity. If you were the one, would you not weep? Would you not cry? Having been given now another opportunity to come back to society as an accepted person, would you not weep? Na Biblia inasema mwanamke Mary Magdalena akawa mmoja wa watumwa wa Yesu. Now, the reason why you see people not crying in the house of the Lord, hata maombi wanaonyesha inawachokesha. Uko mgwana mbele ya Yesu, uko katika miguu ya Yesu, but truly ukiangalia unaona niko sawa. Niko sawa. Nguvu zangu zimeniwezesha. Kuelewa kwangu kumenifikisha hapa. Mimi najua mambo ya kiroho, unaniambia nini? That's why people kwa nyumba ya Mungu wengine wanalia, wengine wamekauka kama miti. That is the case. Maana wa 50 labda alisema asante sana na lakini huyu labda wa 500 alimwambia asante na shukuru aki Mungu akupe. Asante Mungu, sababu ya ile deni ameondolea. Sasa swali langu ni hili asubuhi ya leo. Wewe gani Mungu amekuondolea? Reflect, jiulize. Mimi hasa ni mambo mangapi ameniondolea? Ni laana ngapi ninafaa kuwa nimezibeba lakini aliondoa? Uchungu unakaa vipi lakini aliondoa? Aibu ya aina gani ingekuwa juu yangu lakini ameondoa? Sasa ukiangalia hivyo utalia, utamwambia Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni wa huruma, wewe unastahili. Utamwaga mafuta yako yote kwa miguu yake. Utamwambia kweli nilikuwa katika dhambi kwa ulimwengu, nilikuwa mwizi, umenihurumia. Nilikuwa mwasherati, umenihurumia. Nilikuwa mtu wa chuki, umenihurumia. Nilikuwa mtu ambaye hasamehei watu, nilikuwa mtu wa kiburi, umenikumbuka. Now that is when you will weep at the feet of Jesus. Hello. But many times what we do as children of God, tunakujanga na hiyo alabaster. Give me that tissue, those tissues there. I show you something. Mnaweza kukaa. Thank you very much. This is the alabaster jar with the woman who was unclean. Biblia inasema alipokuja kwa Yesu aliivunja. It had a seal. She broke the seal. But do you know what the millennials we do? Washirika wa miaka hii ya kisasa. This is our alabaster jar. The issues that are in our hearts, mindsets of what we accumulated in the world, our friends, our old friends, our old ways of doing things, the pains and the bitternesses of our hearts, everything we have harbored in our hearts. In other words, the alabaster jar is still sealed. Tunakuja kwa miguu ya Yesu. Hatutaki kuivunja, tunalia yekasatadada. But when we look at this jar, you are struggling to forgive. When we look at this jar, we see pride. When we look at this jar, we see jealousy, gossip, malice. Yet we are at the feet of Jesus saying, Palusha tapa, yekatusha. Shetani akiwa kwa upande mwingine anasema, ha, look at them, fools. Because as far as I'm concerned, at the feet of Jesus, your heart should break. Your heart should break. Your former ways of doing things at the feet of Jesus. Your weaknesses at the feet of Jesus. Every kind of jealousy at the feet of Jesus. Everything that you accumulated in the world, including connections and friends, at the feet of Jesus. Because that's where you are rebranded. Some of us, we say we are born again. But when we look at the list of your friends, I tell you, they are party monsters. They are party monsters. These are the people you connect with. I tell you for sure, your alabaster box is still sealed. Because as far as I'm concerned, it should break at the feet of Jesus. Ndio maana tuko kwa nyumba ya Mungu tunalia, tunasema, nothing. Hamna nguvu.
Ndio maana nyumba ya Mungu imedhalalika. Sababu tunataka kukuja lakini nyuma tumeficha. Mafuta hatutaki iguzwe. You are even saying, no, me, there's just a way I do things. I have lanes. You cannot come this far. Even for a man of God, I am not rebuked. Me, you cannot tell me nothing. I read the Bible for myself. And you are groaning. There is a problem. There is a big problem. The jar, the alabaster jar in your heart must break. It must break. If you ought to be renewed at the feet of Jesus, you have to let go and totally surrender. Tusidanganyane wapendwa, tusidanganyane. Ni lazima kujiachilia na kujiachilia kabisa. Wahonoka honoka gĩa biũ. Okoka na uokoke cha ukweli. Kama ni kwa miguu ya Yesu, ni kwa miguu ya Yesu. Lakini si kwa miguu ya Yesu, but here you are saying, mi sipendi venye Pastor Grace, mi sipendi venye you react, mi sipendangi. Ha! Your alabaster jar is still sealed. And that's why this woman was weeping and crying. She knew my case is different. I cannot just come to the King of Kings like anybody else. I tell you, I've been separated in the society. I am considered unclean. My case is not anybody's case. I love what one apostle in the city says. Anaimbanga na gita yake anasema, Cira wakwa nĩ mũnene, cira wakwa ũgacirĩrwo igũrũ. He knows. He says, my case cannot be cased here. Lord, hand it over to the highest realms. I know where I'm coming from. I was a thief. Took me from prison. I know my case. Hallelujah. Hallelujah. Huwezi kuwa unaongea na ndimi na bado unang'ang'ana kuongea ukweli. You cannot be speaking in tongues and still you are struggling to forgive. It is not possible. It is not possible, my brothers and sisters. And so the Pharisees are telling Jesus, is this not a waste? Because the spirit of religion tells you it is stupidness to give yourself and to waste with the work of God. Chochote ambacho kinakuja kunitenganisha na Mungu, basi na asinipe. Because what does it benefit a man to gain the whole world and lose his own soul? Kuna haja gani? Tajiri mmoja, na sijui niseme kwa microphone ama nisiseme jina yake, mlikuwa mnamjua. Very rich man in this nation. Kansa ilimshika na kwambia, mi hata I was telling Pastor Levis, no. Nataka hata manyumba zake tatu, hizo magorofa ziko CBD, ziinue mikono ziseme no, let us be buried on his behalf. This is our boss. Magari zake ziseme no, let us die. Can that be possible? In other words, what I'm telling you, what you are trying to heap is vanity. Balance your life. Balance. Usiulinganishe wokovu wako na vitu ambazo vinakuja kuisha. I'm not saying people should not be rich. But even that what you have, serve God with your substance. Hallelujah. Hallelujah. Have we understood now?